Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni siku nyingine tena tunaungana katika kipindi cha AFYAKONA. Kwa siku ya leo tupo na dada Angela Msangi, yeye ni mwandishi maarufu na kwa siku ya leo atatufahamisha ni namna gani ambavyo ameweza kupunguza uzito wake, kwa sababu alikuwa ni wanaita plus size au unene kupita kiasi, lakini ameweza kurudi katika unene au uzito ule ambao unastahili kulingana na urefu aliokuwa nao. Angela yeye alikuwa na uzito wa kilogramu 124, lakini kwa siku hivi leo tunavyoongea ana uzito wa kilogramu 74. Ni namna gani sasa ameweza kupungua uzito huo? Basi tutaungana naye ili tuweze kuzungumza naye zaidi. Angela, karibu studio.
Asante sana.
Angela, hem tuambie sasa namna ambavyo ulianza hii safari yako, labda kwa kipindi kile ambacho ulikuwa mnene kupita kiasi, labda ni adha gani ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Kubwa kwanza ilikuwa mwaka 2004 ndio nilianza kunenepa nenepa, 2004, 2005. Yaani nikaa sielewi nafanya nini, lakini 2007 nilikutana na rafiki yangu kazini anaitwa Eti Kusiluka, naye tuko naye katika safari hii, ni rafiki yangu sana mpaka leo. Kwa hiyo akaniambia, Angela, hapana, naomba tuende gym. Nilimkatalia sana. Niliuliza kwa nini ameniambia, kumbe alikuwa anaona namna ambavyo nakosa size, mimi nilikuwa natangaza koti sometimes inakuwa shida kupata ili kuweza kufiti, ukikaa kwenye TV unaonekana bonge kweli kweli. Basi akanichukua tukaanza gym, gym moja hapa Kijitonyama. Tukaanza mazoezi na namna ya kula. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nikimaliza kufanya mazoezi nasikia njaa sana, nakula ovyo. Kwa hiyo nikawa bado sijakaa vizuri, lakini kati siku zinavyoenda zimeenda, nikaja baadaye kubadilika kabisa, na nimekuwa kwa mfano nakuwa napungua, naongezeka, najiachia. Nimeshapungua sana, naona najisahau. Sasa nikawa sina ile kwamba niwe na stick hapa, nimepungua naendelea kuwa healthy. Kwa hiyo baadaye nikaweza. Kwa kweli namshukuru Mungu. Safari imekuwa ngumu. Unaambiwa chukua hiki, fanya hiki, ili mradi tu unajua wanawake kuna story nyingi sana na kwenye mitandao. Lakini baada ya kukutana na baadhi ya trainers na watu ambao wenyewe sasa hivi wanaishi kwa kutumia ulaji sahihi, wakawa wananielekeza. Kwa mtu wa mwisho kabisa 2018, baada hapo kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, anaitwa Joyce, nikakutana naye, tukaenda naye gym. Akaniambia, Angela, unajitahidi sana kila kitu, lakini kuna kitu unakosea, namna ya ulaji. Kwa hiyo akanisaidia kunielekeza, akanipima uzito wangu na kujua mimi aina yangu ya natakiwa kula kilo ngapi, natakiwa kula nini. Kwa hiyo tangu 2018 sasa ndio imekuwa nimeenda sasa mpaka leo hii hapa, ambapo Disemba 2018 nilifika, nilipopungua kutoka 124 nikawa naenda nafika mpaka 90, narudi tena kule kule. Sasa 2018 nikawa 104. Sasa nikachoka kabisa ule mwili. Nikaanza ulaji sahihi na nikawa na kilo 104. Kwa 104 zile nikaenda nikazipunguza mpaka leo hii sasa hivi tunazungumza na kilo 74. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwa kweli.
Sawa sawa. Katika hii safari yako ya kupunguza uzito wa mwili, umepitia changamoto zipi au ulishawahi kushawishiwa kutumia dawa ambazo labda unasema labda ndani ya siku 4 umepungua uzito, ndani ya siku 10 ulishawahi kutumia hizo dawa?
Zipo na sitaki kutaja majina kwa sababu naweza nikawaharibia biashara. Kuna mtu mmoja ananiambia unaweza kupungua kwa siku 6, mwingine siku 9, mwingine siku 15. Yaani hivyo. Lakini sasa nikaja kugundua vyote hivyo inahitaji adabu ya chakula. Kwa sababu tunaambiwa mazoezi ni 80% na tunaambiwa ulaji wa chakula ni 80% na mazoezi ni 20%. Kwa hiyo sasa utafanya mazoezi lakini kama hujapanga milo yako vizuri unarudi kule kule.
Sawa. Mtu labda anayetazama ambaye ana hamu au ana shauku ya kupungua uzito, unamshauri afanye nini?
Naweza nikamshauri kuna vitu lazima viache kwanza ili akitaka kupungua kwanza, afu baadaye ndio sasa anaanza kujiweka vizuri. Kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa sili wanga kabisa. Of course nilikuwa nakosea lakini nilikuwa nataka matokeo fulani. Kwa hiyo nikaenda kipindi cha muda kidogo nikaachana na wanga, nikaachana na sukari, nikaachana na mafuta. Lakini baadaye sasa ndio kama hivi sasa hivi ninapoendelea nakula kwa kiwango. Sahani yangu mimi nikiijaza mboga za majani inakuwa ni nyingi, wanga kidogo, alafu protein nyingi na matunda. Kwa hiyo ndio hivyo huwa nakula.
Sawa. Na kwa namna nyingine labda ungetuambia Katika hichi kipindi chote cha wewe ambapo umekuwa ukifanya mazoezi, na ni watu wengi sana mazoezi wanapenda kufanya lakini muda unawabana. Hebu tuambie wewe kwamba una balance vipi muda wako, uwahi kazi, ufanye mazoezi lakini uwahi kazini na ufanye pia shughuli zingine, kwa sababu wewe ni mama, kuna familia na nini.
Mimi naingia kazini saa 1:30. Kwa hiyo ninachokifanya naamka saa 11:30 ama saa 12 kasoro. Na natumia kwa mfano kama siendi gym, nafanya mazoezi kwa nusu saa. Na kisha nusu saa nimefanya mazoezi yangu vizuri. Nikishamaliza hapo naoga, najiandaa na kwenda kazini. Na nikirudi pia na issue labda za kupika, nafanya vitu vyangu kabisa, lakini hata ikiwa saa 4 usiku mimi lazima nitaamka na nitafanya mazoezi. Yaani lazima nilale, yani kabla sijalala lazima nifanye mazoezi. Na nikwambie tu mwaka jana palipotokea ugonjwa wa corona, tukawa tunaambiwa sasa tufanye mazoezi. Yaani mwaka jana katika miaka yangu yote ya kufanya mazoezi ndio nimefanya mazoezi zaidi. Kwanza nilikuwa nime stop gym, nakumbuka vitu vingi vilifungwa. Kwa nikawa nafanya mazoezi mwenyewe nyumbani. Naamka asubuhi mwenyewe na usiku hata kama ni saa 6, ile kuogopa tu kwamba lazima nifanye mazoezi. Kwa hiyo nakuta lazima mpaka saa 6, saa nyingine saa 4. Kwa hiyo nimejiwekea, nimekuwa na utaratibu huo, na lakini kubwa wanasema self discipline mwenyewe, ulaji na chakula, ulaji pamoja na mazoezi. Kama hautakuwa na hivyo, yani hata ungekuwa unasimamiwa na walimu hata 30 hauwezi kufanya. Kwa hiyo mimi nimekuwa sasa hivi naweza kufanya mwenyewe bila trainer. Kwa mfano kama hivi niko likizo, kwa hiyo unakuta naenda kuja gym kuna watu wengi na ile miunganiko ya watu, na mimi ile yani napenda zile kufanya mazoezi kila wakati. Kwa hiyo najikuta napata hamu, kwa hiyo siwezi kuacha kufanya mazoezi. Kazi zangu zote nazifanya vizuri nyumbani na kazini.
Sawa. Mpaka hapa sasa hivi unajivunia kuwasaidia watu wangapi wakafikia matokeo yale ambayo wewe umeyafikia?
Wengi, na kuna wengine hawakuambii moja kwa moja, unaona tu wanaenda kwenye, mimi lazima kila siku ni post mazoezi, chakula. Kumbe kuna watu wanafuatilia na kuna watu baadaye wananifuata. Angela, kupitia status yako au Facebook nini post zako au Instagram, wengine tumebadilika. Kwa hiyo ninaweza kusema ambao ninaweza nikasema nawajua kabisa na nimekuwa nikiwasimamia. Hawazidi labda 20, 20, 20, 22. Na kwa mfano mimi na group kabisa ya WhatsApp na kuweka huko na kusimamia kuanzia asubuhi mpaka usiku. Umefanya mazoezi, umekula nini? Yaani mimi siko na wewe, lakini through your online mimi na wewe tunazungumza na unaona kabisa kwamba niko na kufuatilia. Kwa hiyo nachukua muda wangu mwingi na kufuatilia huko na vyakula gani na kuelekeza, mazoezi gani ufanye. Kwa hiyo wengi wanapungua wakifuatisha, ni rahisi tu, wala sio lazima kutumia dawa.
Sawa. Na tukirudi katika upande mwingine, hem tueleze vyakula vyako namna unavyokula kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Mara nyingi kwa mfano asubuhi naweza nikaamka nikala labda fruits, labda kuna uji fulani unaitwa oats. Kama sipati huo nitakula matunda tu yenyewe na chai yangu bila sukari au kahawa, ama naweza kama kula boga na wanga mdogo sana au kiasi cha kuchemsha wanga mdogo sana, ama kama chapati ile ambayo ina unga unaitwa oats, sisi tunaita buruga. Kwa ile nakoroga na mayai kidogo naweka au mayai. Then mchana nikapata mboga nyingi ya majani na samaki ama nyama ama kuku. Alafu usiku naweza nikala pia hiyo protein kama ni samaki na mboga nyingi za majani, ama nikala matunda, nikala mtindi. Mara nyingi usiku huwa sipendi kula kitu kigumu sana kwa sababu ukila afu unakwenda kulala, kwa hiyo inakosa ile muda wa kufanya kazi.
Sawa sawa. Hem tuambie swala la mwisho kabisa, unawashauri nini wale wanawake ambao wanapenda kupungua? Lakini ni wengi wanapenda kupungua, lakini ukimwambia mazoezi wanapenda njia za shortcut.
Kwanza shortcut sio nzuri, unaweza kupata madhara, na hasa wanawake. Nasikia huwa wanasema kuna magonjwa unaweza uka develop kutokana na hayo madawa mengi. Ni kuamua kuwa na adabu katika chakula na kuwa na moyo wa mazoezi. Ukishindwa kabisa, basi mtafute mtu awe mentor. Mimi na watu wengi ambao huwa nawafuatilia. Kwa sio gharama kubwa, lakini nataka uwe serious. Nikikufuatilia wewe kuanzia asubuhi, je, unafanya sahihi? Na kuna wakati wanawashtukiza au watu nawasimamia, na watafuta walipo, nampigia simu, uko wapi, namtazama. Kwa hiyo kama amepata shida ananiambia. Lakini kubwa anachotaka kuambia wanawake wenzangu, safari ya kupungua ni safari ngumu, lakini nyepesi sana kama utaamua. Hebu jitazame kwenye kioo, unapendeza. Hilo ndio, yani huyo kioo Ndio mtu wako, yani atakayekuambia ukweli, sio mtu mwingine anayekutazama, kwa sababu utajiangalia mwenyewe. Kuna vitu vingine unaweza ukashindwa kufanya kutokana na hali ya uzito uliopitiliza. Kuna wengine wanashindwa kabisa kutembea, kuna wengine anashindwa, anafanya kazi kidogo amehema, unakuta yani hawezi vitu vingi. Pia kuna magonjwa, tunashauriwa sana haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza ni mengi sasa hivi, kutokana na kutokuwa na adabu katika ulaji. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo tu, ni kwamba jiangalie, je, unapendeza? Je, kuna vitu uviweze kuvifanya kupitia unene wako? Kwa hiyo mazoezi, na mazoezi sio lazima uende gym, fanya nyumbani kwako. Mimi huwa nawaambia sana, ukishindwa kabisa kuja gym, weka mziki, weka bolingo yako nzuri, weka mziki wako mzuri unaupenda. Yaani cheza jasho likutoke.
Sawa sawa. Na labda kwa kitu kingine cha mwisho, umeelezea kwamba una group ya WhatsApp na nini na nini, labda kuna watu ambao wangependa wapate usaidizi wako, wanakupataje?
Aende kwenye Instagram yangu natumia Angela Msangi. Mimi jina langu ni hilo, Angela Msangi. Anaweza akanidim au akanitumia ujumbe wa WhatsApp 0782 297408. Kwa hiyo hapo unanitumia message, then tunaongea namna gani ya kuanza na mimi na wewe darasa. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasaidia wengi, wapo na ambao watanitazama wanajua kabisa. Na rafiki zangu wengi waandishi na wengine huwa wanaishia njiani, siwezi kuwataja, lakini huwa ni lazima tu kuwasisitiza. Kuna mmoja huwa ananitania, wewe nao unatunani sana, unatuchamba sana. Yaani mimi nikipost napenda, yani moyo wangu unaona raha sana kumuonyesha mtu kwamba unatakiwa ufanye hivi. Napenda sana issue ya unene kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi mazoezi yananipa raha sana na kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kubadilika zaidi ya hapo. Kwa hiyo nawaambia tu tafadhalini jamani, msiache kukula kwa adabu, kufanya mazoezi, kutembea, kukimbia. Tena ikiwezekana basi familia yako, mfano wewe umeolewa na watoto wako na mume wako, wale wawe ndo wanasema watchdog, wakutazame wale. Wakutazame. Mimi kuna wakati saa nyingine mezani mtu wangu anakuambia mama, hapana, sio hiki. Na mimi kwa mfano watoto wangu wanapenda mazoezi, mume wangu anafanya mazoezi, lakini watoto wangu mkubwa na mdogo wote wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ninaenda nao sambamba na wanajua kabisa huyu anatakiwa ale nini. Kwa hiyo hata nikikosea unakuta kabisa, hizi hapana sio za kwako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari familia yangu na ndugu wote wanaonizunguka, hata nikienda kwao wanajua Angela, hali vitu fulani, na wanajua na wanaendelea ninachokila.
Familia tayari.
Kwa hiyo ni kitu rahisi sana ukiamua, kigumu usipoamua.
Okay, sawa. Shukrani sana Angela.
Asante sana Yvette.
Aya, asante. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, umeweza kumsikia Angela Msangi akitoa ushuhuda namna ambavyo aliweza kupungua kutoka kilo 124 mpaka kufikia kilo 74. Basi kwa sasa tunakwenda kumsikiliza mwalimu wa Angela, mwalimu wa mazoezi wa Angela, ambaye atatufahamisha ni namna gani Angela amekuwa akifanya mazoezi mpaka kufikia hayo mafanikio.
Kwa issue ya dada yetu, amekuwa tuko naye muda mrefu sana, miaka mingi nafanya mazoezi. Sasa ambao wanayafanya mazoezi ya full body workout ambayo yanahusisha kupunguza mwili na weight. Kwa mfano aerobics, kama mlivyoona tulifanya aerobics, yale mara nyingi wanafanya watu kwa ajili ya kujiweka fiti, kupunguza weight na pia kuweka mwili kuwa flexible. Na pia tuna mazoezi mengine ambayo dada yetu alikuwa akiyafanya ya mashine ya kukimbia kwenye mashine kwa maana treadmill. Yale pia anafanya warm up kule, anaingia huku kwa ajili ya full body workout, ndio mtu anaweza kufanya na akapunguza uzito wake na akawa fit zaidi. Okay, kimsingi katika afya hakuna shortcut. Wengi wamekuwa wakipeana maneno kwamba si tumia ndimu, si ita kwenye maji, si mbegu za nini, si nini, kausha, si mbegu gani kula. Zile zimekuwa ni kama hazipo kitaalamu zaidi. Kimsingi nataka kufanya mazoezi, hakuna, narudia kusema hakuna njia ya mkato kwenye mazoezi. Siku zote fanya mazoezi, kama huwezi kuja gym kimbia, huwezi kukimbia tembea, lakini sio kutumia njia ambazo labda wataalamu hawajazishauri. Kama daktari amekushauri vile, tumia. Lakini tukufanya shortcut nyingi kuja kupunguza weight, hii mimi binafsi kama mwalimu siruhusu. Na siwezi kushauri utumie hivyo. Ila atakuwa uattend gym, vinginevyo utembee ama ukimbie huko nje. Kama napata watu wengi sana wamekuwa wakitembea nje au wakikimbia ile kwa ajili ya kuweka mwili wao fit. Njia zingine zingine hizo kitaalamu siwezi kuzisuggest sana. Mimi na labda na kilo 80, nataka nipunguze kilo 5 tutanitosha. Kama aliacha kwa lengo hilo sawa, hatuwezi kumlaumu. Lakini mwingine mazoezi niseme ni lifestyle yake ya miaka yote. Whether kapungua ama hajapungua. Sasa huwezi kumlaumu mtu ambaye katoka gym, alikuwa gym sasa hivi gym nimeacha. Pengine alikuwa lengo lake ni kupunguza weight tu, kilo zake 5 zinamtosha akaondoka. Lakini kama umekuja gym kwa ajili ya kufanya mazoezi ya maisha, yale maisha yako ni mazoezi, huwezi kuondoka gym hata siku moja. Unless kama umeamua kuja gym kwa ajili ya program, mimi na program yangu hapa ya mwezi mmoja tunanitosha, basi anaondoka.
Okay, nitaongelea huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ameteguka enka.
Enka nafikiri Kiswahili tunaita kifundo cha mguu. Kwa hiyo kuteguka kifundo cha mguu au enka, cha kwanza hii kitu huwa ina maumivu makubwa sana. Halafu cha pili, hii kitu huwa ni emergency, inatakiwa kuitibu mapema, kwa sababu kiteguka au kwa kifupi tunaita ni kama dislocation, labda mara nyingine dislocation ya enka. Kwa hiyo ukiteguka enka ni kwamba kwenye enka kuna vitu vingi vinapita. Kuna mishipa ya damu, kuna mishipa ya fahamu au nerves tunasema, kuna misuli tunaita ligaments. Sasa hivi vyote vikipata athari vinatakiwa virekebishwe mapema, vinginevyo ukichelewa utakuta kuna madhara ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi. Huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ameteguka enka au kifundo cha mguu, cha kwanza ni kujaribu kurudishia enka irudi sehemu yake, kwa sababu unakuta mguu umetwist, umekaa upande, mfupa umetoka ile sehemu ambayo ilitakiwa iwe, umeenda sehemu nyingine. Huku kwingine ambako imeenda lazima inaweza ikasababisha mkandamizo wa nerves, mishipa ya fahamu au mishipa ya damu. Kwa hiyo ukikaa muda mrefu bila kuirudisha position yake, unaweza ukasababisha enka ikapata hitilafu ya kudumu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho unashauriwa kufanya ni kuishika ile enka, unavuta kwa mbele kusudi kudisengage ile sehemu ambayo imefyatuka. Ukivuta kwa nguvu, unamshauri mgonjwa relax, asikaze misuli, utafanikiwa kuirudisha sehemu yake ambapo ilitakiwa iwe. Na kwa sababu ukiiachia itarudi tena sehemu yake, tunahitaji kitu chochote cha kuweza kufunga, kusupport kwamba isifyatuke tena. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaweza tukatafuta hata boksi ambalo limetumika, ukatafuta kimti fulani, ukasplint, tunaita splint, ni kusupport joint irudi sehemu yake. Sehemu ya pili huwa ni kudili na maumivu. Enka ikidislocate au ikifyatuka, kunakuwa na maumivu makubwa. Maumivu kwa kawaida ni kitu ambacho hatupendi mgonjwa awe nacho, kwa sababu nacho kina effect mbaya. Kwa hiyo cha kwanza huwa ni kumpa dawa ya maumivu, hasa hasa kama kuna uwezekano sindano ya maumivu. Sindano kama diclofenac injection ukimchoma inamsaidia kupunguza maumivu. Baada ya hapo inategemeana sasa, kuna kuumia kifundo kwingine ambako unakuta kuna kidonda kabisa, tunasema open dislocation. Kama kuna kidonda tunahitaji tufanye tukave na dressing safi au sterile au safi, kwa sababu kama kuna kidonda kina communicate kwenye joint, ni chanzo cha bakteria kuingia kwenye joint. Kwa hiyo tunashauriwa kwamba tufanye dressing haraka, tukave ile sehemu ya kidonda, then unaomba msaada sahihi sasa kwenye hospitali kama hukuwa kwenye eneo la hospitali. Na kwa kawaida huduma kama hii tunashauri mgonjwa aone na daktari bingwa.
Lakini katika wakati mwingine pia tutakwenda kumsikiliza mwalimu au mtaalamu pia wa masuala ya mazoezi Waziri Ndonde, ambaye atatueleza hasa nini mwanamke anaweza kufanya ili kuweza kupunguza uzito wake bila kumletea madhara katika mwili.
Kitambi manake kwamba mtu anakuwa mnene, alafu anakuwa na mafuta mengi kwenye sehemu ya tumbo ambayo yanaweza kupelekea kuwa na uzito uliokithiri. Na uzito uliokithiri unaujuaje? Unaopitia kwenye kufanya hesabu ya body mass index, yani uwiano wa urefu wako na uzito wako, na unapata kujua uwiano wako unapelekea kwamba wewe umeongezeka uzito au una uzito wa kawaida. Sasa mara nyingi ile kitaalamu haikupi tafsiri sahihi ya wewe kuwa na uzito mkubwa. Sasa kwa njia zilizozoeleka sasa hivi za kitaalamu tumefikia kupima kitu tunaita circumference. Tunapima sasa uwiano wa kiuno na mapaja yako. Sasa ukiona inazidi zaidi ya moja, manake unachukua ratio ile, mfano kiuno labda 20 ukigawa na mapaja labda 30, ukipata hesabu unapata labda 0.6.
Haina shida. Lakini kama unapata 0.9 au 1, maana yake ni kwamba tumbo lako ni kubwa kuliko sehemu ya chini ya mwili wako. Na kwa nini ni hatari? Kwa sababu mara nyingi tumbo likiwa na mafuta mengi ndio linabeba yale magonjwa ambayo tunazungumza, magonjwa sio ya kuambukiza ambayo cardiometabolic diseases, kwa sababu kutakuwa na kiwango kingi cha mafuta kwenye utumbo, utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Kutakuwa na kiwango kikubwa cha mafuta kwenye figo, kwenye maini na kwenye moyo pia. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Sasa mbinu ya kutoa hiyo kitu ni kwanza kabisa ni kufanya mazoezi. Kwa nini tunasema unafanya mazoezi? Kwa sababu unanenepa kwa sababu unachokula hakiwiani na kazi unayofanya. Kwa ukifanya mazoezi maanake ni kwamba unauongezea mwili kazi. Kwa hiyo mwili utakuwa unatumia calories nyingi zaidi. Kwa hiyo zile zilizozidi kwenye mwili zitaanza kupungua kwenye mwili. Hiko kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, unatakiwa upunguze sasa kiasi cha chakula unachokula. Kwanza kula mlo ulio kamili, alafu pili ule mlo ulio kamili upunguze ratio yake. Naposema ratio simaanishi kwamba uache kula chakula fulani. Mlo ulio kamili lazima uwe na magrupu yote matano ya chakula. Uwe na wanga, uwe na protini, uwe na mafuta, uwe na sukari, uwe na mboga mboga, uwe na matunda na uwe na vyakula vinavyotokana na wanyama, mfano maziwa, mayai. Ndio mlo ulio kamili. Sasa unapunguzaje? Unapunguza kile kiwango ulichokuwa unakula awali mpaka kikakufanya unanenepa, na huku ulikuwa hufanyi mazoezi. Kwa unafanya mazoezi, mfano kama ulikuwa unakula kilo, nachukulia mfano, basi unaanza kula nusu kilo ya chakula ili kiwe kinatumika ilivyo sahihi. Kwa nini ule nusu kilo? Kwa sababu wakati ule ulikuwa unakula kilo, pengine mwili ulikuwa unahitaji nusu kilo. Kwa ile nusu kilo nyingine mwili iliuhifadhi, na inahifadhi wapi? Kwenye misuli, misuli iliyokuwa dhaifu. Na ndio maana watu wananenepa matumbo, kwa sababu misuli iliyo dhaifu ya watu wengi ni matumbo.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na Harriet Makweta. Karibu.